I pray for them for good.
Najua maombi ninayoomba, Bwana awe juu yake, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu, Biblia inasema wana wa Mungu walipoenda mbele za Mungu, naye shetani alikuwa pamoja nao, aliungana nao.
I know the prayer that I pray. The Lord be upon them. Well, because the Bible says on the book of Job, when the sons of God became before God, and the devil came among them, he was among them.
Kuwepo mahali hapa haina maana sisi sote tuko vizuri mbele za Bwana.
So to be among us here, it doesn't mean all of us, we are good before the Lord.
Kuna wengine ni washirikina na wachawi,
There are people here, they are witches and are doing witchcraft.
wamekuja kupeleleza uhuru wetu, wametumwa na kuzimu.
They have come to spy us. They are sent from hell.
Hakuna kanisa lisilokuwa na mchawi, hata hapa mchawi yupo,
There is no church where is not spied by the witches. Even here, there are witches attending among us.
lakini hawa watu ni wagumu sana,
But these people are very hard in heart
kwa sababu ya viapo vyao vya kuzimu.
because of their vows they vowed in hell.
Utahubiri, utaomba, ataungua sana, atatibu vidonda, atarudi.
You'll preach and pray for them. They will be in torment. And they will go and come back again.
Kwa maana akishakula kiapo kuzimu,
Why? Because if they vow in hell,
akishindwa na kurudi ni hatari sana.
if they are destroyed and go back to hell, it is very dangerous for them.
Ujumbe wetu unasema bibi wa mambo ya uchawi.
Our message says the grandmother witchcraft.
Kitabu cha Nahumu
And the book of Nahum,
sura ya 3
chapter 3,
mstari wa 4 mpaka ule wa 6.
verse 4, up to verse 6.
Nahumu sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 6. Hakuna mtu aliyepata Nahumu? Nahumu, bibi wa mambo ya uchawi. Nipe Nahumu ngapi? 3:4 mpaka 6. Biblia inasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Bibi wa mambo ya uchawi,
A grandmother of witchcraft.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tikise mwenzako muulize, uko sawa umesharogwa?
Are you okay or you have been bewitched?
Tunaweza tukawa hapa lakini umerogwa.
We can be here but you are bewitched already.
Kuwa kanisani haimaanisha utarogwa.
To be in church doesn't mean that you know will not be.
Kama huyajui haya utarogwa tu.
If you don't understand this, you will be bewitched.
Ndio maana siku moja Paulo anahubiri kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza.
That's why one day when Paul was preaching at the book of Galatians chapter 3 verse 1,
Paulo amewahubiria Wagalatia.
Paul was preaching for Galatians.
Lilikuwa ni kanisa hili linaitwa Galatia.
It was a church called Galatians.
Paulo amehubiri, watu wameona nguvu za Mungu,
Paul was preaching and people saw the power of God and they were healed
watu wameponywa, watu wameokolewa, lakini baadaye wakainuka walimu wa uongo, wakawaletea injili ambayo sio.
and people were delivered. But after later days, they come for teachers and they brought another gospel.
Paulo kipindi anarudi na kiwepo kule anasikia kwamba kanisa la Galatia limesha Bwana limegeukia mafundisho mabaya.
So when Paul heard that the Church of Galatians have been taught a false gospel,
Paulo anawauliza Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili,
so Paul was asking Galatians, you Galatians who have no understanding,
ni nani aliyewaroga?
who have bewitched you?
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga?
O Galatians who have no understanding, who has bewitched you?
Kumbe shetani cha kwanza anaroga akili.
So the devil bewitches our minds.
Mchawi waga anaroga ufahamu,
So a witch bewitches our understanding.
anakupiga, anakusaulisha kila kitu.
He causes you to forget everything.
Na ndio maana imani sio rahisi.
That's why a faith is not easy.
Unaweza ukasema naokoka nasimama, ghafla unasikia roho ya kukurudisha nyuma, unasikia kukata tamaa, unasikia kama kuna vitu vinakwambia Mungu ameshindwa shida yako, tafuta njia nyingine.
You can say that I am getting born again. But unfortunately, you hear the spirit coming back. You feel that giving up. You feel like things telling you that God has not able to overcome your problem. Seek another way.
Nataka nikwambie, shetani amesharoga ufahamu wako.
I want to tell you, the devil has bewitched your understanding.
Paulo akawaambia ni nani aliyewaroga?
Paul asks, who have bewitched you?
Kumbe kanisa lisipokaa vizuri linaweza likarogwa.
So if a church has not stand at its place, it can be bewitched.
Kanisa lisiposimama linaweza likarogwa.
If a church cannot understand, it can be bewitched.
Watu wakaiacha mafundisho ya Mungu.
So the people abandoned the teachings of God.
Ndio maana hata mimi nitakushangaa unayenisikia leo, unaisikia injili ya Kristo Yesu, kesho na kesho kutwa unaenda kwenye mafundisho ambayo hayafai.
That's why I be surprised of you I am today. You are hearing the gospel of Jesus. And tomorrow you are going to listen to the false gospel.
Tafsiri yake shetani amekuroga.
What does it mean? It means Satan have bewitched you.
Shetani cha kwanza anaondoa ufahamu,
The first thing, Satan takes away your understanding.
kwa sababu ukiwa na akili vizuri Mungu aliyokuumba nayo huwezi kukubaliana nayo.
If you have good understanding that God has created you with, you cannot agree with it.
Wachawi wanapoingia kanisani kuna vitu wanafanya.
When the witches enter the church, there are things they do.
Sasa nataka nikutafakarishe,
So I want you to get an understanding.
kama mchawi anaweza akaja kanisani ambapo tunapiga maombi moto unawaka, lakini mchawi bado yupo.
If a witch can come to church, where we pray a lot and we and guide fire, but still a witch comes.
Je, mchawi anaweza kushindwa kuingia kwenye nyumba yako?
So what about you at your home?
Mchawi anaweza kushindwa kuingia kwenye biashara yako?
If the witch not be able to come to your business?
Mchawi anaweza kushindwa kuingia kwenye ndoa yako?
If the witch not be able to come to your marriage?
Mchawi anaweza kushindwa kuikamata afya yako?
Can a witch not be able to come to your prosperity?
Jibu ni anaweza.
The answer is he can.
Maana kazi ya wachawi
Because the work of witches is to fulfill the work of the devil.
ni kutimiliza kazi ya shetani. Shetani haji mzima mzima, anapita kwa watu ambao wakati mwingine tunaofahamu, ambao wakati
Satan do not come as he is. He sends people. So other times we know them.